Tumeendelea kuimarisha benki yetu ya maendeleo ya kilimo na sasa imeanza kutoa mikopo kwa wakulima. Mpaka mwezi Machi 2019 benki ilikuwa imetoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 102 kwa wakulima wetu Tanzania nzima. Ingawa nimesikitika kuona kuwa wakulima wa mkoa wa Mbeya ambao ni maarufu kwa kilimo wamekopa shilingi milioni 799.99, hazijafika hata bilioni 1. Wenzenu wa Kagera wamekopa shilingi bilioni 38.33. Lindi na Mtwara kwa pamoja wamekopa kiasi cha shilingi bilioni 33 na Mwanza wamekopa shilingi bilioni 11.25. Mbeya ambapo ni wakulima wazuri, mlizokopa haijafika hata bilioni 1. Mmekopa milioni 799.99. Hii iwe ni challenge kwa wanambeya ambao mnazalisha na ni wakulima wazuri, na benki ipo ambayo riba yake ni kidogo sana na ni benki ya wakulima, hamuitumii kukopa. Zaidi ya hapo, serikali imekopa mkopo kutoka kwa marafiki zetu wa Poland wenye thamani ya dola za Marekani milioni 110 sawa na takriban shilingi bilioni 250 kwa ajili ya kuanzisha kiwanda cha kuunganisha matrekta pale Kibaha mkoani Pwani na kujenga vihenge vya kutunzia mazao yetu. Jana nilieleza kwa nchi yetu mara nyingi huwa inapoteza asilimia kati ya 37 hadi 40 ya mazao yanayozalishwa kila mwaka kwa sababu ya utunzaji. Hivyo ujenzi wa vihenge nao utasaidia kupunguza upotevu huo. Tumeendelea pia kufanya jitihada za kutafuta masoko ya mazao yetu. Bila shaka mlishuhudia wakati wa serikali ikisaini mkataba wa kuuza mahindi kwenye shirika la mpango wa chakula duniani, yani World Food Program. Lakini zaidi ya hapo, na kwa lengo la kupata masoko ya uhakika ya mazao yetu, tumeendelea kuhimiza ujenzi wa viwanda, na Mheshimiwa Waziri wa Viwanda ameeleza hapa. Na kwa bahati nzuri mwitikio umekuwa mzuri sana, ndugu zangu wana Kyela. Ndani ya mwezi huu peke yake nimezindua viwanda vipatavyo vitano vya kusindika au kuchakata mazao. Kiwanda cha kubangua korosho Mtwara, kiwanda cha kuchakata mahindi Mlale Ruvuma, kiwanda cha chai Kabambe Njombe, na jana nilizindua kiwanda cha kuchakata maparachichi pale Rungwe. Zaidi ya hapo, kama mnavyofahamu ndugu zangu wana Kyela, baada tu ya kuingia madarakani tulifuta takriban tozo 80 za kilimo, na miongoni mwa tozo tulizofuta ni kuwaondolea ushuru wakulima ambao walikuwa wakilipa kusafirisha mazao kutoka halmashauri moja kwenda nyingine. Tumefuta ushuru huo na ninaamini wakulima wengi sasa watakuwa wanasafirisha mazao yao ili mradi yasizidi tani 1 bila kutozwa ushuru. Kwa hiyo unaweza ukasafirisha gunia moja, magunia mawili, magunia matatu mpaka magunia 10 ambayo yasizidi tani 1. Safirisha mahali popote ndugu yangu.